Ningependa kusema hivi ya kwamba my opinion or my suggestion to whatever has happened in Ruto's cabinet.
Bibi wa Chira.
Chenye Ruto amefanya, ningependa kusema sio mbaya na sio nzuri.
Senator wa Siaya.
Kwa sababu gani nasema sio mbaya? Sio mbaya kwa sababu William Samoei Ruto, for the first time, we as people of Azimio, we have been very, very, very in that opposition seat without being in the government. But for the first time, William Samoei Ruto has done a miracle for people to people of Azimio, which is good.
Ile hakuna Azimio pale.
And another thing, which is not good.
Mr. Speaker, nataka correct for the following member.
Bana, hata
Correct.
Information.
umeni
Information. Mr. Speaker, ni vizuri sana ni mcorrect.
Sawa.
Kwa sababu pale ukiangalia zile venye wamepeana hizo ma-CS pale hakuna mtu wa Azimio, pale ni ODM.
ODM haiko Azimio.
Nitajie mtu mmoja wa chama ingine kando.
ODM ni ya chama gani?
Tuelezane ukweli, Mr. Speaker.
ODM iko kwa coalition gani?
ODM yuko, sikia.
ODM iko kwa coalition gani?
Ngoja. Sikia Mr. Speaker, ni sawa kuniuliza hivyo. ODM ni chama ilifomiwa nikakuja Azimio Coalition. Azimio Coalition tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Jubilee, tuko na hii chama ya mama Martha Karua, hiyo na Kenya. Hiyo ndio maana ya Azimio. So ile kitu former nani senator wa Siaya angetuambia, angesema fulani amepeana CS na yeye ni mtu wa DAP, fulani amepata kitu fulani na yeye ni mtu wa Wiper. Pale tukiangalia bila kudanganyana, tuongee ukweli na tusiegemee upande wowote.
Kalonzo alisema they cannot be party. Wakati alitoka KICC, wakati alitoka yeye mwenyewe alitoka akasema siwezi ingia sign audit bill ya IEBC.
Mimi naongea bila uoga. Pale viti kwa saa hii zimepeanwa kwa ODM.
Alijiondoa ati hawezi kaa kwa serikali.
Period.
Hao wengine hawataki.
We, point of information bana. Point of information.
Ndugu, kuja useme point of information.
Mimi Nuru Okanga. Nuru Okanga waje kutudanganya. Wakati Rais Ruto tunataka toke. Wakati rais aliitana akasema mkuje tuongee multi-sectoral, kila mtu. Kuna mtu alionekana akishuka kwa stairs KICC ile siku ya kusign IEBC bill, akasema hawezi akakaa chini na Ruto kuongea mambo ya serikali. Nadanganya?
Kweli?
Uliza media.
Wakasema namba 2, wakasema mama ametoka Kalonzo Musyoka.
Taja huyo mtu, taja huyo mtu usiogope. Yes, endelea.
Si yako Azimio? Ule kijana brother ya Wamalwa wakati walikuwa kwa matanga huko, brother ya Wycliffe Oparanya Western Kenya, wakiwa na ule jamaa ule Rastaman wa reggae Wajackoyah, walisema hakuna kuongea na Ruto.
Wajackoyah.
Unataka kupewa na umekataa.
Hiyo ni information yako.
So, Mr. Speaker,
Sasa umeongea nini?
so according to their suggestion, imenikumbusha
Umeongea nini?
Hamtaki, hawataki.
kitu ingine. So inamaanisha chenye imefanyika kwa government ya William Samoei Ruto, for William Ruto to appoint Azimio leaders or Azimio carpets, it means inaendana na venye unakubali na
Si umenisupport tu.
Kalonzo alisema hataki.
uongozi wake, kwa sababu Kalonzo alisema yeye hawezi ungana na William Samoei Ruto, na Raila Amolo Odinga alisema a dialogue should be done so that our country to be in a good place. That's why you see there in Wiper hakuna mtu amechaguliwa kama CS. Unaona hii kitu inakuja hivyo sasa. So it means Raila Amolo Odinga was only fighting for his people.
Bwana mtu asikudanganya tu watu wanachagua hawachagui chama.
This is what I'm saying. Raila Amolo Odinga, kwa sababu kama mnasema Azimio is a coalition party, Jubilee iko kwa Azimio, Wiper iko kwa Azimio.
Watu wanachaguliwa kwa sababu ya chama. Hiyo ndio inafaa ujue. Kwa nini watu wanamjani Mpende ndio wanaanguka?
Si walikataa.
No, sahi kwa serikali
Hata kama walikataa, so it means
Sasa wapewe na nguvu.
mimi si support na lakini Kenya najaribu kusema ni kuokota watu wawili watatu kwa kila tribe, moja tribe
sawa. So it means sahi ugawanyiko imefanyika. Na mimi chenye nasema iko hivi. Chenye nasema iko hivi.
Sasa imefanyika.
William Samoei Ruto amefanya kitu mzuri.
Mkamba
Amefanya kitu mzuri at one side.
Ruto amerudi.
At one point. Lakini chenye William Samoei Ruto amesahau nayo, sisi kama mavijana, sisi kama mayouth bado tujafaidika. We are still not satisfied with that. Kwa sababu gani nasema hivi? Oteng, you are a class 2 term 1, nyamaza bwana. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu gani nasema hivi, Mr. Speaker? We are youth, very well educated, learned, eh?
Tengi
With a purative mind. Tuko hapa nje bado tuko jobless, bado tuko stranded, lakini wale wenye wako na pesa wanapewa macheo. So this is coming to Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto.
Kuna swali?
Yeah.
Kuja.
Kuja kwa media, you are very bright.
Wajapatiwa position which is a leadership position. Na mayouth walisema wako leaderless. So kwani wanataka leadership position na wako leaderless?
Oria withdraw.
Oria hukusoma.
Oria hujasoma bwana.
Asante sana Mr.
Can you withdraw Oria?
Asante sana Mr. Speaker.
Wewe wacha nikusaidie kujibu hiyo bwana.
Wacha tu, wacha tu. Mimi ningependa kusema hivi.
Ah.
Wenye walisema wako leaderless, eh?
Ni Gen Z.
Wenye walisema wako faceless ni Gen Z, unasikia?
Sio youth.
Sikia, ngoja wewe.
Wewe ni?
Wale wenye walisema wako leaderless, wako faceless, wako commanderless is Gen Z. Mimi sio Gen Z.
Wewe ni?
Mimi sio Gen Z.
Millennial, wewe ni millennial.
Mimi ni millennial. So ningependa
Millennial, millennial.
kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto, we want also to see youth in those seats. Mtu kama Murkomen juzi hapa ndiye alifanya crisis.
Pika niko na swali nataka huyu anijibu.
Murkomen anatumia pesa ya government jinsi anataka, baada anarudishwa kwa kiti. So such people, such leadership, such megalomaniacs, such mad should be put out.
Wewe, can you substantiate bwana?
That's why I'm saying Asoriati Beam. Second, Mr. William Ruto, those people who died.
Can you summarize?
Thank you very much, Mr. Speaker.
Can you summarize?
If I am summarizing, those people who their family, who lost their family, who lost their beloved ones, are still mourning.
Can you summarize? Who?
So, Mr. William Ruto, what you could do best, you could call a meeting, a big one, a huge one, there at Nyayo Stadium.
Eh.
Then uite wale wenye watu wao waliufiwa na uwapigie pole. Wewe unajua jinsi unaweza pigia pole by employing them or by doing anything for them. So Mr. William Ruto, what you have done is good. But watu wenye wa sasa wataenda against hii, najua kuna vita sasa. Gachagua najua ametoa makucha. Gachagua pendezi na kitu William Samoei Ruto amefanya. Lakini sisi upende usipende, unyambe usinyambe, tuko kwa serikali. Na saa hii tunasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza, sisi kama watu wa Nyanza, saa hii bandera itakuwa inakuja tu Nyanza, we, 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 we. Na barabara we, we, we.
Time over, time over. Number 4.